Kwanza kuwaambia pole, poleni sana. Mimi najua mumepoteza familia zenu katika mkasa huu wa moto. Nilipata kuambiwa juzi na tayari nilitumana, waziri yuko hapa pamoja na wale wahusika wote. Tumefika hapa leo kuambia pole kwa kupoteza ndugu zenu, pole kwa hii mkasa wa moto, na tunajua ya kwamba kuna watu wameteketea kwa moto, kuna wengine wako hospitali na kuna wale mmeachwa nyuma mkiwa mmepoteza ndugu zenu na familia zenu. Na kuwaambia tu mambo matatu. Ya kwanza, poleni sana. Ya pili, tutawasaidia kiasi ya kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao wamepoteza maisha yao, serikali tutagharimia ile gharama yote ambayo inatakikana. Nimekubaliana na governor, yeye ataenda huko hospitali kulipa bills yote ya hospitali, huyu governor wetu. Na huyu commissioner wetu yuko hapa, county commissioner pia. Kwa familia tatu wale mlipoteza ndugu zenu, nimetoa shilingi milioni 1 kwa hizo families, alafu shilingi milioni ingine 2 ya kusaidia wale watu waliharibikiwa na maduka yao ama na makao yao. Alafu pia serikali tumeleta chakula ya kutosha, tumewapatia zile relief facilities. Huyu waziri atapangana na watu wa Red Cross na wale wengine wote kuhakikisha kwamba mko na chakula, mko na malazi, mko na vyombo na kazi ile ingine yote, kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi ile uchungu mko nao, na vile vile mpate usaidizi wa kiasi ili muweze kuwalaza wenzenu waliotuacha kwa taratibu na kwa njia ambayo iko na heshima. Na vile vile haya mambo ya moto kila mahali tunajua ya kwamba inasababishwa na saa zingine mambo ya stima ambayo haijawekwa vizuri, na sababu hiyo ndio mkiona katika budget yetu ya mwaka huu, niliambia huyu chairman wetu, huyu kijana anaitwa Bwana Atandi, nilimwambia aweke pesa ya serikali ili zile sehemu zote zote mahali kuna illegal connection tutumie pesa ya serikali kuirekebisha. So tumeweka milioni 500 kuhakikisha kwamba we correct where we have illegal connections. The ministry is going to work with all the stakeholders to make sure that we avoid illegal connections that occasionally result in these fires that affect the citizens of this city. Kwa hivyo huyu muungwana atafuatilia, na nimeambia waziri ambaye anahusika Bwana Opiyo Wandayi na PS wake Bwana Wachira wahakikisha kwamba hiyo mambo ya illegal connection, na sio hapa Kibera peke yake, sehemu nyingi ya city yetu ya Nairobi kuna janga ama mikasa ya moto yanayosababishwa na matatizo ya stima imewekwa mahali ama kwa hali ambayo sio nzuri. Na vile vile manyumba haya yanachomeka ni kwa sababu pia haijapangiwa vizuri, na ndio mnaona nimesema mji wetu wa Nairobi tutaibadilisha, tuitoe kutoka manyumba haya ya mabati na nini, tuwajengee nyumba nzuri. Vile mliona tumefanya kule Mukuru. Huko Mukuru tumejenga nyumba 13,000. 1,000 ya kwanza nilipatiana juzi. Nitarudi pale mwezi wa 8 kupatiana 5,000 zingine. Nitarudi tena pale Januari mwaka ujao kupatiana nyumba zingine. Na pia hapa kwenu hii Kibra na Lang'ata. Pale Soweto tumeanza hiyo mpango. Pale Soweto tunajenga nyumba saizi 4,600.
Lang'ata na kuelekea hapa kwenu Kibra, nilikuja kuanzisha Januari ama ilikuwa Februari, nilikuwa hapa, nyumba zingine 15,000. Na tena juzi tunafanya enumeration ya Soweto pale phase C and D, nyumba zingine 10,000. Mpango yangu na serikali ya Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunaondoa manyumba haya ambayo yanaweza kusababishwa na kuchomeka kwa moto, tuwaweke katika manyumba ya kisasa. Na msikuwe na wasiwasi, hizi manyumba tunajenga hapa, mtu wa Lavington hawezi kuja hapa, nyinyi ndio mtaishi hapa. Tunaelewana? Na ndio tumesema tunaandika kwanza watu wa hapa. Jana nilikuwa pale Soweto kuhakikisha ya kwamba wale wameandikishwa watakaopata nyumba ikiwa tayari ni watu ambao wanaishi hapa. Wewe ambaye umeishi kwenye nyumba haina choo, sewage inapitia hapo nje, haina stima mzuri, haina maji, wewe sasa ile nyumba ikiwa tayari, wewe ndio utaenda kuishi hapo number one. Kama kuna mtu atatoka mahali pengine ni baadaye, lakini kwanza watu wa hapa. Mimi najua watu katika city hii hawakuamini ya kwamba inawezekana mtu mwenye anaishi kwa slum ahamie kwa nyumba ghorofa ya 10 ama 11 na aite hapo kwake. But I want to tell you that is my mission and I want to do it for the citizens of Kenya. Wakati niliwaambia mambo itakuwa bottom up, pengine nyinyi hamkuamini. Bottom up ni hiyo kutoa mtu pale kwa slum kupeleka kwa ghorofa ya 11, hiyo ndio bottom up. Kwani iko bottom nyingine kuliko kwa nyumba? Si pale ndio bottom? Tunapandisha hii ama mnasemaje? So tuendelee na hiyo bottom up ama mnasema namna gani? Eh? Nilisikia mtu mwingine kumbafu anasema ati nani aliambia Ruto tunataka manyumba. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kibra. Hapa mtu anaishi kwa nyumba ya haina choo, haina stima. Choo inatumiwa choo moja na watu familia 5, familia 10. Na huyu mtu mjinga ambaye ananiuliza nani alikuambia ati utujengee nyumba, ako na choo 5 kwa nyumba yake. Si huyo mtu ni kumbavu kabisa. Naona watu wengine sijui tawashughulikia namna gani. Kama anataka kujua nani aliniambia tujenge manyumba, nyinyi wananchi wa hapa, si ndio? Si mnasema tuwabadilishie maisha jameni? Ama mnataka tu kukaa kwa nyumba yenye haina choo milele? Na unajua kuna watu wako na kiburi mingi, wakiona hata sasa hivi wananilaumu ati oh, ati huyu amechukua shamba ya serikali akakuja kupatia watu maskini. Kuna mtu ameandikiwa akuwe maskini Kenya hii? Niwaambie katiba ya Kenya, na munisaidie kuwajibu. Yule ambaye amenituma nijenge haya manyumba ni katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema kila mwananchi inafaa aishi mahali penye heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Hiyo ndio katiba ya Kenya inavyosema, na inaamurisha serikali na inaamurisha kiongozi wa serikali ambaye ni mimi kwa sasa, nihakikisha kwamba kazi hiyo inaendelea, na hiyo kazi nitafanya na bidii. Hawa wapige kelele vile wanataka, lakini that we must do, ndio tuinue nyinyi muingie kwa manyumba masafi jameni. Ama mnasema namna gani? Tuendelee namna hiyo? Si tuendelee na hiyo jameni? So na ya pili, sikia, si leo ni Jumapili, nyinyi ni watu wa kwenda kanisa, mnaenda kanisa siku nyingine, mnajua kusoma Biblia. Sasa sikizeni, mwende msome Biblia. Biblia, andika chini, Zaburi 113. Andika wewe Bishop, wewe nani, andika Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Biblia inasema, sikizeni, Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Huyo huyo Mungu huinua na kumupandisha mtu maskini mpaka akaketi chini na wafalme. Hiyo ndio kazi mimi niko naye.
Yes, kuinua hii mtu amekaa kwa slum miaka yote, hana choo, hana nyumba, hana stima, nimpeleke kwenye ghorofa ya 11 kwa sababu Mungu anasema ndio hivyo. Muishi kama watu wanaishi Lavington, kama watu wanaishi Kileleshwa, kama wanaishi sehemu zingine.